Pako maneno machache. Asante, asante. Mimi natoka Afrika Kusini. My name is Prophet Harry.
Jina langu naitwa Prophet Harry.
This is my home.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Baba, I greet you.
Baba, nakusalimu.
I want to talk about two things.
Nataka kuongelea mambo mawili.
The first one is the good news. The second one is the bad news.
Ya kwanza ni taarifa nzuri na ya pili ni taarifa mbaya.
It's a confession, the second one.
Kukiri.
I came here in 2014.
Nilikuja hapa mwaka 2014.
Baba prayed for me.
Baba akaniombea.
A lot of things changed in my life.
Mambo mengi yalibadilika sana maishani mwangu.
All the prophecies that Baba prophesied to me came to pass.
Yote ambayo nabii alinitabiria, alininenea yalikuja kupita.
God started blessing me. Ministry became big.
Mungu akaanza kunibariki na ministry.
Ministry became big.
Huduma yake ikawa kubwa.
I was on TVs everywhere.
Akawa kwenye television, runinga kila mahali.
But I make a big mistake
Lakini nilifanya kosa moja.
by disconnecting from the anointing.
Nilijikata na upako huu.
So I'm here with a humble heart
Niko hapa kwa moyo wa unyenyekevu.
to ask Baba
Niko hapa kumwomba Baba
not only to forgive me,
sio kunisamehe tu,
but to accept me back, even if I am not coming as a son.
kunikubali na kunipokea hata kama sio kama mwanae.
As a prodigal son, I'm saying, Baba, accept me back into your life.
Kama mwana mpotevu, naomba Baba unipokee kama mwanao maishani mwako.
A lot of things have went bad with my life.
Vitu vingi vimeenda mrama maishani mwangu.
I lost my ministry.
Nimepoteza huduma yangu,
I lost my marriage.
nimepoteza ndoa yangu.
From all the cars you prophesied, driving big Mercedes, everything, to only remaining with one car.
Unabii wote alionipa kuhusu kuendesha magari mazuri mpaka Mercedes Benz, nimebaki na gari moja tu.
I came here to ask for mercy,
Nimekuja hapa kuomba huruma yako Baba,
to say, I know I might have been a very bad son to you.
kusema ya kwamba nimeweza kuwa mwana mbaya sana kwako.
A friend of mine saw my video.
Rafiki yangu mmoja aliona video yangu,
He saw when I came to NgurumoYaUpako,
aliona alivyokuja hapa NgurumoYaUpako,
what happened to my ministry.
akaona yalivyofanyika kwenye huduma yake, na ndo huyo nimekuja naye leo.
He is here with me. And he said to me, how did you receive such grace and disconnect?
Ni jinsi gani ulipokea neema hii kubwa kutoka huduma hii?
He encouraged me. He's been the one that has been there for me.
Akanitia moyo kipindi chote.
He encouraged me and said, man of God, I need to meet this man of God.
Akanitia moyo akasema lazima niende kumuona mtu huyu wa Mungu.
I need to meet prophet.
Lazima nikutane na prophet.
You need to go back, apologize and reconnect. And I am going there to receive for myself.
Rafiki yake huyu ndiye aliyemsihi waje aombe msamaha na aweze kuhuisha na kureconnect, kurudisha ule uhusiano na baba yake wa kiroho.
He said to me, we are going to Tanzania. I'll pay for your flight tickets and accommodation. We are going to meet the man of God.
Alisema nitalipia usafiri na lazima tutaenda kumuona mtumishi wa Mungu.
He is my witness. Before, even after I decide that I need to come and reconnect with my father and the anointing, God just opened doors for me business-wise in the government. He's my witness.
Huyu ni shahidi wangu ya kwamba hata kabla hajafanya maamuzi ya kuja, mlango wa biashara ulifunguka kabla yeye kumfuata kuja huku.
I came to say, have mercy on me, find it in your heart to forgive me, even if I might not be a son, but at least even if I can sit at the back and partake over the anointing is enough for me.
Nimekuja kuomba huruma yako hata kama sitarudi kama mwanao, hata kama ikibidi nikae nyuma, lakini nishiriki katika upako huu.
Thank you.
Asante Baba.
Stand up. Stand up. So can you explain why did you tell him to come?
Can you explain that? Because he talked of something very, very special. Can you use his mic?
Unaweza kutuelezea kwa nini uliamua kumwambia Prophet Harry arudi hapa kwa baba yake?
What touched you to tell him that he must come, that even you can pay for him and bring him here?
Nini kilikugusa umwambie aje hata ukaamua kumlipia gharama zote?
Welcome.
Greetings, man of God.
Salamu mtu wa Mungu.
I have been with him for a while as a close friend in ministry.
Nimekuwa naye kwa muda sasa kama rafiki wa karibu katika huduma.
I've witnessed a lot of great things that he used in our country after he came from here.
Nimeshuhudia mambo makubwa ambayo alifanya baada ya kuja hapa.
When things started falling apart,
Vitu vilipoanza kwa kusambaratika,
I've been a prayer partner with him throughout the journey.
nilikuwa mtu nayeomba pamoja naye katika hiyo safari.
And then we came to a point where we started asking God what went wrong.
Tukafika mahali tunaanza kumuuliza Mungu tumekosa wapi?
I've been watching some of the videos of his mega crusade he did in the country.
Nimekuwa nikiangalia video zake za mikutano mingi aliyofanya nchini Afrika Kusini.
But there is one that he did, I think it was just a month after he left here.
Lakini kuna mkutano mmoja aliofanya mwezi baada ya kutoka hapa NgurumoYaUpako.
For some years, that video, I always play it for him and say, this is Minister Harry.
Kila baada ya miaka kadhaa huwa namchezea hiyo video kila mara aione kwamba huyu ndo mtumishi Harry.
And then he explained everything that happened. And then I was convinced that there was a disconnection that was for destiny that he needs to actually repair.
Na akanielezea kila kilichotokea, ndipo nikajua kwamba kulikuwa na mkato na hii madhabahu.
And by the grace of God, by the grace of God, his heart was willing.
Kwa neema ya Mungu moyo wake ukawa tayari.
And I always wanted also to get an opportunity to come and be just here in this ministry.
Na mimi nilikuwa natamani sana nipate hiyo fursa ya kuja hapa niwe kwenye hii huduma.
Because each time I watch the videos, I pray through the videos as you minister in different places, and I always knew that there is something that is for my ministry that I have to receive.
Na kila nilipokuwa nikiangalia video za hii huduma nilikuwa naamini kuna kitu natakiwa nipokee kwa ajili ya huduma yangu.
And I thank God that it is a reality today.
Na ninamshukuru Mungu kwamba ni uhalisia siku ya leo.
And as we are here, there's a song that is in my spirit that says, see what the Lord has done. See what the Lord has done. What we've been praying for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. Hallelujah. See what the Lord has done. What I've been praying for has come to pass. See what the Lord has done.
Hallelujah. Hallelujah. I must start to talk about you first. If you can come close here before I come to Harry.
Lazima nianze kukuongelea wewe kwanza.
Come close here. Yes. In God's eyes, you are a peacemaker.
Mbele ya macho ya Mungu wewe ni mtaka amani
A peacemaker.
na mleta amani.
That you stood as a mediator
Kwamba
between Prophet Harry and me, I should say.
ulikaa kama mtu wakati wa kuleta amani kati ya mtumishi Harry na mimi baba yake.
And I pray God that to release more peacemakers like you.
Na naomba Mungu aachilie waleta amani kama wewe wengi zaidi.
Because spiritual sons rebels, lost, and they don't know how to connect, to reconnect back to their spiritual fathers.
Kwa kuwa watoto wa kiroho wanakengeuka na kuondoka na hawajui jinsi ya kurudi kwa baba zao.
So God, I pray God to release people like you with that such heart.
Na natamka Mungu aachie watu kama wewe wenye moyo kama wako.
And because you are a peacemaker with your ministry and your work, I release special anointing. Stand up.
Na kwa sababu wewe ni unayetaka amani, naachia upako wa kipekee kwako.
This anointing will elevate you
Huu upako utakuinua
to new level like never before.
katika nafasi mpya ambayo hujawahi kuiona.
Because you are also doing business and you are also doing the work of God.
Kwa sababu unafanya biashara na kazi ya Mungu.
I want to release the anointing. Give me the anointing oil. I want to release the anointing upon you
Nataka nikupake mafuta
that will elevate you to not be the same again.
ambayo yatakuinua usiwe mtu uliyekuwa tena.
You will receive treasures of blessings.
Utapokea thamani, baraka nyingi sana.
Now I release upon you the anointing to attract treasures of blessings.
Na kuachilia upako.
Receive treasures of blessings.
Na kuachilia upako unaokuja na baraka nyingi.
I release this upon you in Jesus' name. Rabo sicriendo bo saborita bo raborosa. Receive that anointing.
Pokea upako.
Treasures of blessings will be drawn to you. Treasures of blessings will be drawn to you, will come to you. God will use you mightily because people will be attracted by this anointing poured upon you
Na kuachilia hazina za baraka na watu watavutiwa na huu upako kwa sababu utakuwa mleta amani.
because you've been a peacemaker. More money will come upon you through the hand, your hand, the work of your hands.
Pesa nyingi zitakuja kwenye kazi ya mikono yako
And it will be a blessing.
na itakuwa baraka.
Every curse removed.
Kila laana naiondoa.
Every bad words removed.
Maneno yote mabaya nayaondoa.
In Jesus' name, I release special blessings upon you for South Africans.
Katika jina la Yesu. Naachia baraka za kipekee maishani mwako kwa ajili ya wa South Africa.
And you, Harry, you've been my son, I know. Come here close. I know this is what you've wanted always, to reconnect back to the source of the anointing that lifted you.
Najua hiki ndo ulichokuwa unataka, urudi kwa baba yako aliyekuinua.
I've forgiven you.
Nimekusamehe.
I have forgiven you completely, completely.
Nimekusamehe kabisa.
And I want to release a double portion upon you.
Na nataka nikuachie mara mbili.
Once a son, always a son. You will be a son always.
Ukiwa mtoto wewe ni mtoto siku zote.
I release this anointing, fresh anointing for second time.
Na kuachilia upako kwa mara ya pili.
What was broken now will stand again as a powerful anointing.
Kilichokuwa kimevunjika kitasimama tena.
Receive this anointing for the second time. Powerful anointing from this altar in Jesus' name, that you will touch people like never before.
Pokea upako huu.
You will touch people like never before.
Pokea upako.
The anointing will touch people in you like never before.
Upako huu utagusa watu kama vile haijawahi kutokea.
People will come wondering, where did you get this anointing?
Watu watakuja wakishangaa umetoa wapi huu upako.
Rabo grana bosta shelemanto radidia impricardo radodorosa zabrosa. This anointing, this anointing, this anointing, this anointing upon you.
Upako huu, upako huu juu yako.
This anointing upon you.
Upako huu juu yako.
Nothing will play around you from now.
Hakuna kitakachokuchezea.
Every lost blessing is restored upon you.
Kila baraka iliyopotea inarudi.
Every lost blessing is restored upon you.
Kila baraka iliyopotea inarudi mara mbili
Double portion. In Jesus' mighty name, it is done.
katika jina la Yesu.
It is done.
Kwako. Imekuwa kwako.
Imefanyika. Imekuwa kwako. Imefanyika.
It is done.
Imekuwa kwako. Hallelujah. Hallelujah. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Mtu anapoomba msamaha kwa moyo unaona kabisa. Unauona ule moyo kabisa wa ndani. Na mimi nimeusikia ule moyo kabisa kwa ndani. Na nimeachilia baraka. I've released a blessing upon you. Once a son, always a son. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I'm happy to see you all. And I bless you as you stay around.
Nimefurahi kuwaona wote.
The anointing is upon you.
Na nawabariki.
And great things will begin to happen as you head your way back home.
Na mambo makubwa yataanza kutokea mnaporudi kwenu.
People will see you shining and say, you've been in the face of the Lord and you've seen the Lord.
Watu watawaona mking'aa na watasema mmekuwa mbele za Mungu na mmeona uso wa Mungu.
In Jesus' name. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Bless you, Harry. Bless you. You may sit.
Asante.